Ziliposhuka zile aya za kubisha, za kuhodisha, zile thalatha aurat, zile sehemu tatu ambazo Muislamu anaambiwa asimzuru Muislamu mwenzake au asimwendee nyumbani kwake. Tizama Uislamu amejipangia Mwenyezi Mungu mpaka nyakati za kwenda kwa mtu. Sasa mimi na wewe tunakwenda kwa mtu wakati wowote tu, unless mwenyewe amekwambia bwana, anytime ukinihitaji njoo nyumbani kwako. Sasa huyo atakuwa tena amefungua mwenyewe mlango na amekuruhusu. Lakini kama Muislamu hufai kwenda kwa mtu baada ya alfajiri au ule wakati wa alfajiri, ndio wakati mtu anajizoazoa kitandani kwake ananyanyuka. Wala hufai kwenda kwa mtu wakati wa isha, ndio wakati tena mtu anataka kupumzika, anataka kulala, au baada dhahira, baada ya dhuhuri, joto ile, mtu kavaa nusu uchi kwa nyumbani kwake, wewe unapenya tu. Na ukitaka kwenda katika nyakati hizo, basi unakwenda unakodisha, kwenda nyumbani kwa mtu unakodisha. La tadkhulu buyutan ghaira buyutikum hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha, msiingie katika majumba yasiyokuwa yenu mpaka muhodishe na mtoe salamu kwa watu wake. Ndivyo tunavyofanya kuanzia saa 1 mpaka saa 12. Go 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 go. Tena ndani ya hapo hapo nyakati za kwenda kumzuru, ukienda ukiodisha, fa idha qila lakum irji'u farji'u. Ukiodisha ukisikia hodi tena, Mtume kafundisha, unagonga mara ya moja na unasema jina lako. Alikuja sahaba mmoja akaodisha katika nyumba ya Mtume. Mtume akauliza, mani tariq, nani anayegonga? Jamaa akasema mimi, kama vile tunavyosema sisi. Nani? Mimi. Ndio hivyo tunavyosema. Mtume akanyanyuka kwa hasira, akamtuma mtu kumwambia, idhhab ilayhi wa allimhu kaifa yastahil, hebu nenda kamfundishe huyo vipi watu wanabobisha na kuodisha, nenda kamfundishe. Ana Mtume akachukia, mimi ndio nini? Kuna mtu anaitwa mimi. Kwa maana Mtume kachukiza kwamba ukiodisha ukiza nani, sema Uthman, sema taja jina lako. Ndio sunna na ndio Uislamu. Usione vibaya. Odi go go go, nani? Abdallah. Abdallah nani? Abdallah kwa wengi, usichukie. Sema Abdallah bin fulani bin fulani bin fulani al fulani, sema uondoshe ile niqash. Ukiambiwa haya karibu, assalamu alaikum, unatoa salamu ukishaingia ndani ya nyumba. Lakini sisi tunahodisha go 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 go. Utaona mtu anahodisha utafikiria kama anapiga randa mbao au anafanya useremala. Tena kufungulia mlango uko katikati, umefungulia vipi? Unakaa pembeni, angalau unaweza kutoka mtu yuko katika hali ambayo sio, ukasikia kaa pembeni, uko katikati unahodisha. Na ukiulizwa nani, sema mimi. Nani tena? Mimi bwana. Nani? Mimi. Kama hutaki tuje si useme. La, sheria itaje jina lako alafu ufungulie. Nasema wa idha qila lakum irji'u farji'u, na mkiambiwa rudini bwana, sasa hivi hatutaki hodi hodi, ana haki yake, njoo baadaye. Basi Qur'ani anakuambia irji, idha qila lakum irji'u farji'u, kwambia ondokeni, ondoka, njoo baadaye, nenda urudi baadaye. Lakini hebu sema hivyo, mwambie mtu mwenye kuhodisha njoo baadaye, kama haitokuwa gumzo na ishi mitaani. Mimi nakwenda kwake, ananipigia na njoo baadaye, anajifanya VIP, mtu muhimu katika society. Sio VIP bwana. Uislamu huo ndio sema Uislamu bada ghariban wa sayaudu ghariban kama bada fatuba lilghuraba. Uislamu umekuja mgeni na mambo yake mengi, leo tunayoona mageni mageni. Kwa hiyo wale wageni ndio wanaohitaji, sio bwana umeshaambiwa rudi rudi. Sasa Sayyidina Umar alikuwa anaitafuta hii nafasi ahodishe, alafu aambiwe rudi, aitumie apate thawabu. Sasa matokeo yake alikuwa anakwenda hasa, hahitaji mtu, lakini Anakwenda katika nyumba anaodisha, odi, nani? Omar, karibu. Nini Omar? Mimi nataka waniambie rudi ili nitekelezee amri ya Mungu. La haula wala quwwata illa billah. Omar anafunguliwa nyumba ya kwanza, hodi, karibu. Nyumba ya pili, hodi, karibu. Kila nyumba akiodisha naambiwa karibu. Na ndivyo ilivyo hata majumba yetu, ukiodisha unaambiwa karibu. Hakuambii mtu bwana nenda rudi baadaye, labda kwa barua iwe au iwe anakujua, wewe bwana njoo baadaye, lakini baada ya kukuitikia. Sasa Omar siku hiyo ambaye mbona umechukiwa bwana? Akasema mimi bwana nilikuwa sitaki kuingia, nilikuwa nataka uniambie nenda zako rudi baadaye nitekeleze ile amri ya Mungu. Lakini kila nyumba nikipiga hodi naambia karibu, naambia karibu, lini nitaambiwa rudi nirudi? Sasa unaambia wewe usifunge katika mwezi wa Ramadhani iwapo uko safarini, ichukue ruksa ya Mungu, japo ukifunga utakuwa unapata thawabu. Na yako masala mengi yamezungumziwa katika hilo, hatuna haja kuingia katika. Almarid, mtu wa nne ni mgonjwa tena baada ya msafiri, mgonjwa tena ambaye mgonjwa huyu sasa yurja buruhu, anaweza kupona leo, kesho, kesho kutwa. Kwa hiyo hawa wawili hawalishi kibaba wala hawalishi nusu pishi, wao watalipa. Ndio sema ala alladhina wanasema man kana minkum maridan au ala safar fa idda, analipa. Kwa hiyo kila siku tatu analipa siku tatu. Mtu wa tano na wa sita, alhamil walmurda, mwanamke mjamzito na mwanamke mwenye kunyonyesha. Hawa usije ukaingia nyumbani ukamwona mkeo anakula ukamshambulia. Mwanamke wewe nitakutaliki unakula ndani ya mwezi wa Ramadhani. Yule amepewa nafasi akimwogopea mtoto wake anayemnyonyesha au mtoto wake aliye tumboni, basi atakula na atalipa na atatoa fidia. Atakula, atalipa, atatoa na fidia, akimwogopea mtoto wake alikuwa tumboni. Na ikiwa atajiogopea mwenyewe nafsi yake, atalipa peke yake, atalipa peke yake akiogopea nafsi yake. Kwa hiyo hizi fatwa zinabadilika badilika, na wanazuoni wana kauli nyingi katika hilo, lakini tunazungumza yale yalikuwa mepesi zaidi, kwa sababu yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr walitukmilu al-iddata walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Wa saba na wanane ni mwanamke mwenye kutoka na damu ya hedhi. Hedhi ikiwa imemuingilia mwanamke yuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni haramu juu yake kufunga, itabidi asifunge siku zile mpaka atahirike. Ikiwa saba, ikiwa sita, itambidi ale na atakuja kulipa, atoe fidia, atakuja kulipa siku zile. Na mwenye nifasi, nifasi ni damu inayotoka baada ya kuzaa, vile vile naye huyu hukumu yake ni kama mwanamke mwenye damu ya hedhi. Kwa hiyo akitahirika baadaye anaendelea na funga yake, na zile ambazo zimempita atakuja kuzilipa baadaye. Mulaka, mwanamke amesafika damu yake ya hedhi wakati wa usiku, amemaliza, lakini hakukoga, hakujitahirisha. Akiamka asubuhi ya mwezi wa Ramadhani saa 4, saa 5, saa 6 anafunga na saumu yake itakuwa sahihi, hata kama hajakoga au kukosha nywele kama wenyewe wanavyosema. Kama itakuwa vile kama yule alolala akapata janaba usiku kisha akaamka na janaba, ile janaba lake halivunji saumu yake kama ilivyozungumzwa katika vitabu vya fiqh. Mwenye kusahau naye akala ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kusahau, huyu pia hukumu juu yake, saumu inaendelea, haijavunjika saumu yako ndugu yangu kwa kusahau, lakini kwa sharti iwe umesahau kikweli, sio kujisahaulisha, kwa sababu si tunajua watu wengine wanaweza kuchukua advantage, kusema basi kesho nitajifanya nikusahau, niingie jikoni nichukue plate yangu nipige, baadaye ndo nimekumbuka kumbe nilikuwa nimefunga mimi. Sio kujisahaulisha makusudi, unamdanganya nani? Anasema atakhda'u Allah, unamdanganya Mwenyezi Mungu. Huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu. Yukhadi'una Allah